Sababu bila uthubutu.
Nani? Godfrey Chongolo bwana aliyekuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi na akajiuzuru, amemwangusha mzee wa mabii na mabii na mabii Deus Sanga Japipo.
Ndio. Na mabii na mabii.
Hii nayo mnaizungumzaje hii jamani? Maana wajumbe tushikamane tujenge chama. Ndio Uncle BK.
Wajumbe ni watu wabaya sana. Ogopa sana wajumbe. Wanakwambia tuko pamoja. Sasa shida sio kuwa pamoja. Kuna kuwa pamoja na wamoja. Sasa kuna watu waliambiwa tuko pamoja lakini wajumbe hawakuwa wamoja nao. Alafu kuna watu hawakuambiwa tuko pamoja lakini walikuwa wamoja na wajumbe. Si umeelewa hiyo? Kazi kubwa kweli kweli.
Mimi nafikiri kilichofanyika ni kile kile kwenye swala zima la maadili.
Yes.
Unajua hata kama haupo kwenye baadhi ya nyadhifa za chama, watu wanakufuatilia chini chini. Kuna baadhi ya maeneo Al Muhammad watu walichukua fomu kwa kushinikizwa. Si unanielewa?
Nenda bwana unatosha.
Sisi tunakuona wewe hapo unatufaa sisi. Nenda kachukue fomu, sisi tupo nyuma yako. Tumeshuhudia baadhi ya vitendo hivyo na media zikawa zina publish. Kwa mfano kwa nanili kwa Arusha mjini kwa Makonda, si unaona wadudu wakajitokeza kumshinikiza Makonda, nenda kachukue fomu.
Sasa jimbo la Mtumba kulikuwa kuna wapiga kura 7330.
Yeah.
Kuna mheshimiwa yeye amezifuta 4000, 6000 katika hiyo 7330 na mgombea amezichukua yeye amegana
Katika hizo 7,000 hizo na 50.
Washa hiyo.
6000. Kwenye kura 7330 mgombea yeye amepiga kura 6076. Ale Muha Mavunde Mtumba, watu wa Mtumba wametiki. Mtumba nako mnamzungumzaje? Maana Mavunde kule nako wajumbe wa Mtumba 6076 wametiki ndio kwa Muha Mavunde.
Nafikiri tukimzungumzia Mavunde kwa Dodoma ni kiongozi ambaye anastahili kwanza kupewa sifa na pongezi. Kabla Dodoma haijakuwa na majimbo mawili, utaangalia ukubwa wa Dodoma, lakini Mavunde aliweza kumaintain, kuweza kufikisha huduma katika baadhi ya maeneo hapa, hususan katika hiyo nani ya jimbo la Mtumba. Mimi nilipata nafasi ya kwenda kushuhudia shule, uzinduzi wa shule inaitwa Mavunde. Ombolo mbele huko. Lakini unaona ni namna gani ambavyo Mavunde amejipambanua katika wale watu ambao katika yale majina ambayo alikuwa Mavunde amefananishwa ndo amesimama nao. Mimi nilikuwa najua kabisa. Kuna kakaangu anaitwa Kanyama, mimi namfahamu vizuri. Nilivyoona jina lake alafu nikaangalia na Anthony Mavunde nikajua kabisa kwamba hapa
Mimi nafikiri Al Muhammad tunabaki pale pale.
Ndio
Ukitrace back wakati Mavunde anatangaza rasmi kwamba yeye atagombea kule Mtumba, mpaka anatoa machozi, watu wakaanza mbona analia na nini.
Mtumba.
Baadhi ya maoni ya watu wakasema anakimbia upinzani hapa Dodoma mjini. Lakini tukubali, si ndio? Wananchi ndio wana dhamana ya kusema wewe unaweza kutuongoza.
Yes.
Baada ya majimbo kugawanywa, naweza nikapata picha kwa maoni binafsi, naweza kupata picha huenda wananchi wa kule Mtumba wakamwambia bwana mkubwa, tafadhali, tafadhali njoo huku.
aliombwa
Si unanielewa? Tafadhali sana njoo huku. Hizo ni za ndani sana, lakini ndio hivyo. Uwezi ukaenda sehemu ambayo watu hawakukubali.
au kuhitaji.
Haimaanishi Mavunde hakubariki hapa Dodoma mjini. Si kweli, haimaanishi hivyo, lakini ukipima uzito, uzani, wahitaji ni kina nani wanaokutaka, simu zinatoka wapi?
Asante. Sasa je, ukizungumza wanaomtaka hapa, nataka tumalize na hii ya mwisho.
Ndio.
Moja ya eneo bunge ambalo nalo lilikuwa kizungumkuti vile vile na sintofahamu ikawa kubwa ni Iringa mjini.
Yeah.
Ndio.
Miaka mitano alishampa mchungaji Msigwa.
Ndio.
Ndio.
Wakaja wakampa mama yetu Jessica Msambatavangu.
Yes, mtoto wangu.
Ndio.
Wajumbe wakaandaa vinoleo vyao.
We.
Jana katibu Makoba akamtangaza.
Huyo Fadhili.
Akamtangaza. Jamani.
Fadhili.
Roho inauma.
Amna sio Daniel Ali Mohamed, pole. Pole, jitahidi.
Amepata kula huyo.
Jitahidi pale Mohamed.
Fadhili Ngajilo.
Tujitahidi, bado kuna kamati kuu hali. Jitahidi.
Haya, wamemwacha Msambatavangu.
Fadhili Ngajilo bwana katangazwa.
Wameondoka na huyo Ngajilo. Ndugu zangu ndio Msigwa chini, Msambatavangu.
Chini.
Ngajilo juu.
Msigwa kama Msambatavangu. Sasa Ngajilo juu. Ndio. Msigwa kama Msambatavangu, Ngajilo juu, ndio.
Ngajilo. Yeah, of course unajua kuna muda kama ambavyo tumeweza kusema kwamba inawezekana ulikuwa unaongoza, lakini wakati unaongoza ulikuwa una ukaribu gani na watu? Lakini mbali ya kwamba umefanya, kuna vitu gani nyuma? Unajua unaweza kumuona mtu katika jicho la kawaida anafanya, lakini Lakini kumbe nyuma ya pazia kuna vitu ambavyo vinamla ndani kwa ndani, sisi hatujui. Wahusika wa eneo husika, kwa maana ya wajumbe wa eneo husika, ndio wanajua kwamba okay, Ali Mohamed anafanya, lakini mbali na kufanya kwake huku mtaani kuna 1 2 3 ambayo hii vinamtafuna. Tukimpeleka hii, huu ni mzigo, tutaenda kutumia nguvu kubwa ya kumtangaza na kukinaji chama, lakini tukienda na bwana Ndaki shughuli inakuwa nyepesi. Ndio kilichotokea. Hatusemi kwamba hawakufanya walioachwa, wamefanya, lakini je, kwa wakati huu ukiwapeleka wanauzika, utumii nguvu kubwa?
Sawa, Ndaki Iringa mjini umeona Ngajiro.
Nilikuwa najaribu kuangalia pia tofauti ya kura kutoka mtu wa kwanza wa pili.
Ngajiro.
Ukiangalia hazitofautiani sana. Ni kama wabunge walikuwa na confuse.
Sana
Yaani wabunge hawa pia wajumbe walikuwa na confuse kwamba tunafanyeje hapa.
wajumbe
Kiwani
Lakini nabaki pale pale. Sometimes you need new energy. Unahitaji nguvu mpya. Hapa haimaanishi kwamba Msatava nani umemsema Msambatavangu au Peter Msigwa ni kwamba eti kuna wakati hakuonyesha ule umahiri wake.
Sambata vangu.
Hapana. Ila kwa kuwa tunahitaji new energy, tunahitaji nguvu mpya. Nimekwambieni mapema, kuna wakati lazima tuzingatie uko nje mpinzani wetu ni nani. Unajua unaweza kutuwakilisha vyema, lakini tukiangalia ule ukuta wa upinzani tunaona hapana, huyu anaweza kasimama.
ya nani ambaye anasimama?
Kwa nini nasema hivyo Mohamed? Uchukulia mfano mzuri kwenye hata timu za mpira. Kuna wakati mtu kocha anaweza kabadilisha kikosi dakika 10 before tunaingia. Akasema hii game plan lazima ichange kwa sababu haya mambo naona kama hayaeleweki. Kwa hiyo wajumbe wamezingatia vitu vingi ikiwa ni pamoja kigezo cha ushindani.
Haya, msikilizaji, naomba na wewe tuambie maoni yako, unasemaje kwenye hili baada ya kusikiliza juu ya wajumbe na ile shughuli walioifanya.
Yeah.
Kichwa cha habari wasema wajumbe
Watembeza spana.
baada ya wajumbe kutembeza, wajumbe watembeza spana CCM, na baada ya wajumbe kutembeza spana, wewe unaonaje msikilizaji, wapi spana imekuwa
Na wapi spana?
wapi nati inayokazwa na spana ni nini?
Wapi imekaza, wapi imelegeza?
Si nati. Sasa kwa msikilizaji utuambie wapi spana wa na wapi nati wa.
Na wapi nati?
Good morning.
Your number.